Kimsingi ni maoni yake binafsi. Kama aliona kwamba uamuzi ambao ameuchukua ni uamuzi ambao ni mzuri, ni maoni yake. Lakini mimi kitu ambacho labda naweza nikasema ni kuhusiana na baadhi ya hoja chache ambazo kwa uelewa wangu naweza nikazifafanua. Kwa sababu nimebahatika kufanya naye kazi kama ambavyo umeniuliza. Ni kiwa msaidizi pale kwenye idara ya itikadi na uenezi. Na shughuli nyingi ambazo zilikuwa zinafanyika pale nilikuwa nashiriki katika kuzifanya nikiwa sehemu ya wasaidizi wake. Sasa kwa swali lako itabidi sasa turejee kwenye hoja zile ambazo yeye amezungumza. Kwa mfano hoja ya kwanza ambayo imekuwa ikizungumzwa sana ni hii ya kumpitisha Rais Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano mkuu wa chama bila kufuata utaratibu, kwa namna ambavyo wanazungumza kwamba amepitishwa bila kufuata utaratibu. Lakini ninyi nafikiri kama waandishi wa habari ambao huwa mnatafuta historia za vitu, utamaduni na vitu kama hivyo, mtakuwa mpaka sasa hivi mmeshafahamu kwamba hata kutokea nyuma toka enzi za baba wa taifa tuliona kwamba mwenyekiti anayekuwa akiendelea na muda wake, kwa maana rais anayekuwa yuko madarakani, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba inapokuwa inamruhusu kuendelea kugombea muhula mwingine, basi chama ndani huwa kinampatia fursa ya kumpeleka kama mgombea pasi na kuangalia kwamba ni vitu gani vingine ambavyo vinaendelea. Kwa huu umekuwa ni utamaduni. Ukirejea mwaka 90 wakati wa Mzee Mwinyi, utaona kwamba wakati wa Mzee Mwinyi mwaka 90 alichukua fomu yeye peke yake ya kwenda kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na akapita, na kwa namna hiyo akawa rais. Lakini ukienda mwaka 2000 wakati wa ndugu Benjamin William Mkapa hayati, vile vile ilikuwa utaratibu ni ule ule, alichukua fomu yeye mmoja ikapelekwa kwenye vikao ambavyo vilikuwa vinahusika, ikapitishwa, akawa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2010, huu ni mwaka ule ambao Mzee Kikwete alikuwa anaendelea na muhula wake wa pili. Alikuwa anatarajia agombee kwa ajili ya kuendelea na muhula wake wa pili. Na pale ilitokea kidogo mushkeli kidogo. Nafikiri kama mnakumbuka, walitokea watu kama akina John Shibuda, akasema yeye anataka kugombea kuwepo na rais ambaye walikuwa wanamuita kwamba ni one term president. Nafikiri mtakuwa mnakumbuka kitu kama hicho. Kwa hiyo wakati ule baada ya kuwa amezungumza hivyo Mzee Shibuda, mambo yakawa ni mengi yakaendelea, lakini ilivyofika wakati wa kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea, Shibuda mwenyewe alisema sitagombea tena, na mwacha huyu ambaye anaendelea kwa utamaduni wa chama tuweze aweze kuendelea na kutuongoza kwa namna hiyo. Lakini tukija mwaka 2020 wakati wa hayati Magufuli, ilikuwa ni sawa pia. Walitokea watu kadhaa ambao wakasema wanataka na wao wachukue fomu kwa ajili ya kugombea urais. Mmoja wapo alikuwa ni Bernard Membe, nafikiri mnakumbuka. Na kitu ambacho kilifanyika pale, nafikiri vikao vya chama baada ya kupitia historia, utaratibu na utamaduni wa chama ambao umejiwekea toka enzi za Mwalimu Nyerere mpaka mwaka wa 2020, wakaona kwamba huyu Membe sasa anaenda kukiuka ule utamaduni kama chama ambao tumekuwa nao wa muda mrefu, na hivi kwa kukiuka utamaduni huu ni utovu wa nidhamu. Nafikiri mliona halikuwa na makosa kadhaa, akaitwa kwenye vikao vya chama akaenda kujieleza, na baadaye nafikiri alifutiwa huyo wanachama baada ya vikao kujiridhisha na mambo kama haya. Kwa hiyo haya masuala ya kugombea kwamba rais ameongoza muhula mmoja, ana katiba inamruhusu kuendelea kuongoza muhula wa pili ama kugombea muhula wa pili. Chama kimekuwa na utamaduni huo kwamba kinamwachia, anachukua fomu yeye anaenda kugombea. Sasa ukija kwa Mama Samia Suluhu Hassan, yeye inakuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu yule rais aliyekuwepo alifariki. Sasa Ilitakiwa ikifika mwaka huu 2025, kama ambavyo anasema yeye kwamba huwe ni mwaka wa kumwaga oil. Ni kweli kama angelikuwa yule kiongozi ambaye ameanza 2020 kwa maana ya urais yupo mpaka 2020, ambaye alianza 2015 yupo mpaka 2025 kwa maana ya miaka yake 10 ile imekamilika, basi kusingekuwa na yule tena kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea. Lakini kwa sababu ni kiongozi mwingine ambaye ameingia baada ya mtangulizi wake kufariki, ameongoza ndani ya kipindi ambacho katiba inamruhusu na bado katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampa fursa ya kuendelea kuongoza miaka 5 mingine. Kwa hiyo ndiyo maana sasa hata Chama cha Mapinduzi kupitia mkutano mkuu ikaazimia, mkutano mkuu kaazimia kwamba wanampitisha Mama Samia Suluhu Hassan ili hawe mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa mwaka huu wa 2025. Kwa hiyo utaangalia kwamba kama ilitakiwa kumwaga oili kama ambavyo inasemwa, itakiwa ni awe yule rais ambaye anakamilisha miaka yake 10. Lakini huyu Mama Samia ndio kwanza amemaliza muhula wa kwanza, ndio anaenda kwenye muhula wa pili kwenye serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo katika hilo la kumwaga oili ndio liko hivyo. Sasa mtu atauliza mbona hakwenda kuchukua ile fomu ili apelekwe kwenye vikao kwa maana ya kamati kuu, kwa maana ya halmashauri kuu ya taifa na kwenda kwenye mkutano mkuu ili mkutano mkuu umpitishe. Sasa hapa kunahitaji maelezo ambayo sio marefu ila ya kawaida ambayo mtu anaweza akayaelewa kwa wepesi tu. Vile vikao ambavyo nimevitaja vitatu kwa maana ya kamati kuu, halmashauri kuu ya taifa kwa maana ya NEC, lakini mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndivyo vikao vitatu vya juu ambavyo kwa desturi vimekuwa vikipitia yale majina na kutoa mapendekezo, lakini na kufanya maamuzi kwa ajili ya kupata mgombea wa urais. Na hivi vikao mpangilio wake ni sawasawa na mpangilio wa mahakama, kwamba kuna mahakama ya wilaya, kuna mahakama zile za mkoa, utaenda mahakama kuu, utaenda mahakama za rufaa. Jambo likiwa limeshaamuliwa kwenye mahakama ya rufaa, huwezi tena kwenda huko kwenye mahakama za chini kwenda kuanza kulihoji tena, kwa sababu ule unakuwa ni uamuzi wa mwisho. Sasa hata kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ule ndio mkutano ama kikao kikubwa cha chama kuliko vikao vingine vyovyote. Vikao vingine kama kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, kikao kama cha halmashauri kuu yenyewe ya Chama cha Mapinduzi, ni vikao ambavyo vyenyewe kukiwa na wagombea vyenyewe huwa vinachakata yale majina. Kama yalikuwa ni mengi watayachambua kwa namna ya utaratibu watakaokuwa wamejiwekea, alafu vinatoa mapendekezo. Kama ni kamati kuu itapeleka mapendekezo kwenye halmashauri kuu ya taifa. Halmashauri kuu ya taifa na yenyewe kwa namna watakavyokuwa wamejiwekea kwa mujibu wa utaratibu na kanuni, na wao watabakiza majina kadhaa ambayo sasa hayo watayapeleka kwenye mkutano mkuu ili mkutano mkuu ufanye maamuzi. Kwa hiyo utagundua hapa kwamba kikao cha kamati kuu, kikao cha halmashauri kuu ya taifa, vyote vinafanya mapendekezo. Anayeenda kufanya maamuzi ya ni nani hawe huwa ni mkutano mkuu. Kwa hiyo sasa kama ajenda hii ya kumpitisha Mama Samia na kutengeneza azimio ilitoka kwenye mkutano mkuu moja kwa moja, ndiyo maana sasa hakukuwa na vikao vile vingine vya kumwambia sasa nenda uchukue fomu upeleke kwenye mkutano mkuu, upeleke kwenye kamati kuu, upeleke kwenye halmashauri kuu ujadiliwe, alafu tuje tuamue kama mkutano mkuu. Nafikiri kama mlifuatilia vizuri mliona baada ya mkutano mkuu kuwa umekubaliana kwamba wanampitisha Mama Samia Suluhu Hassan awe ndiye mgombea, ulitoa maelekezo. Yaani yale ni maagizo kwa vikao vile vya chini kwamba sasa tunaelekeza kamati kuu na halmashauri kuu zikae zitengeneze utaratibu, alafu ili tulimalize hili jambo hapa hapa.
Ndio maana vikakaa vile vikao na baadaye wakaja na mgombea mwenza Dr. Nchimbi. Hilo jambo la kugombea likawa limeisha kwa mtindo huu. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa kufahamika ni kwamba kikao cha mkutano mkuu ama mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ukishakuwa umefanya maamuzi, hivi vikao vingine vya chini vyenyewe ni kupewa maelekezo tu na kufuata. Kulikuwa na hoja hii ambayo mmeuliza kuhusiana na madai ambayo yalitolewa jana kwamba mfumo wa Chama cha Mapinduzi, mfumo wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na mfumo wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa kwa maana ya NIDA, kwamba ni mifumo ambayo imeunganishwa ili kurahisisha Chama cha Mapinduzi kiweze kupata kura kwa mtindo huo. Mimi nafikiri ili kwa sababu ni swala la watu ambao wana mamlaka yao watalizungumza, lakini mimi nitazungumza kwa uelewa wangu jinsi ambavyo nalifahamu hili. Tunavyozungumzia Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni chombo ambacho chenyewe ndio kina mamlaka ya kuendesha chaguzi, na kile tunafahamu huwa hakina affiliation, hakina uhusiano wowote wa kimaslahi na chama chochote cha siasa, isipokuwa tu pale wanapokuwa wanafanya ile michakato ya kupeleka wagombea, kwa maana hiyo kufungatia zile taratibu za tume ili kupata wagombea, ili tume sasa iweze kuendesha uchaguzi wake. Sasa mimi bahati nzuri nimebahatika kuwa mmoja wa wasimamizi wasaidizi katika mojawapo ya chaguzi ambazo zimefanyika nyuma, na utaratibu unafahamika. Unavyosema kwamba mifumo hii imeunganishwa ili kurahisishia Chama cha Mapinduzi kuweza kupata kura, unaweza ukajiuliza mifumo hii watu wanavyoenda kupiga kura, wanapiga kura kwa mfumo wa kompyuta ama wanapiga kura katika hali ya kawaida hii ambayo tunasema manually? Unapewa karatasi unatiki moja moja. Nafikiri watu ambao wamewahi kupiga kura, hata wale ambao hawajawahi, utakuwa unafahamu. Ukienda kupiga kura utafika kituoni. Kituoni pale kuna majina ya wale ambao wamejiandikisha, kwa maana ya orodha ya majina ya watu wanaostahili kupiga kura katika kituo husika. Utatizama jina lako pale. Ukimaliza kutizama jina lako, utaingia kwenye chumba ambacho sasa ndo utaenda kupigia kura. Ukiingia katika chumba kile, katika chumba hiko kuna watu nafikiri wa aina tatu kama sio nne. Kuna msimamizi msaidizi wa uchaguzi, kuna mawakala wa vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi ambavyo vimepeleka mawakala pale. Lakini pia kuna waangalizi wa uchaguzi. Huwa kuna waangalizi wa ndani na kuna waangalizi wa nje. Sasa ukiingia pale sasa, wewe ndio mpiga kura. Msimamizi msaidizi wa uchaguzi pale utamkabidhi kitambulisho chako cha kupigia kura, atakitizama. Akishamaliza kukitizama, atataja jina lako kwa sauti. Akitaja jina lako kwa sauti, wale mawakala ambao wa vyama vyote vinavyoshiriki uchaguzi vimekaa pale pembeni watatizama, maana na wao watakuwa na orodha zao ambazo orodha imebandikwa pale nje. Watatizama kwenye orodha kujiridhisha, je, ni kweli huyu mtu ambaye ametajwa yumo katika orodha hii, anastahili kupiga kura katika kituo hiki? Unaona, wakishajiridhisha wote mawakala pale, watasema hamna tatizo, utaratibu uendelee, utapewa karatasi za kupiga kura. Lakini kama kutakuwa na kitu chochote ambacho mawakala wataona si sawa, watauliza pale. Na baada ya wote kuwa wamejiridhisha na kukubaliana kwamba huyu anastahili kupiga kura, ndipo utapewa zile karatasi, kama ni karatasi ya mgombea urais, ubunge na udiwani, na kwa upande wa Zanzibar kule kwa maana ya uwakilishi na hivyo, kwa maana ya uwakilishi. Sasa ukishapewa zile karatasi, ndio unaenda kwenye lile boksi ambalo sasa pale unakuwepo mwenyewe kufanya maamuzi yako mwenyewe. Ukifika pale utaangalia Ni kiongozi gani miongoni mwa zile karatasi kwa namna ambavyo wamefanya kampeni huko wamejindadi, utamchagua yule ambaye unaona kwamba anafaa kuongoza. Kwa hiyo baada ya hapo utarudi na zile karatasi zako zikiwa zimekunjwa vizuri kwa namna ambavyo unakuwa umeelekezwa. Maboksi yale ya kupigia kura yanakuwa pale mezani katikati, mawakala wamezunguka, waangalizi wa uchaguzi, msimamizi msaidizi, wale wote wanakuwa pale na maboksi yakiwa pale meupe kabisa. Hata ukidumbukiza hivi hivi sindano unaweza ukaiona kwa ndani. Kwa pale unavyoleta karatasi yako unakuja unatumbukiza pale. Ukitumbukiza pale, mchakato wa kupiga kura utaenda utafika mwisho. Ukifika mwisho, mawakala ninyi wote mtakubaliana kwamba sasa muda wa kupiga kura umekwisha. Tunaenda kwenye zoezi linalofuata ambalo ni la kuhesabu kura. Pale kwenye kuhesabu kura, mawakala pia mnashiriki. Mtahesabu kura moja baada ya nyingine, kila wakala akimwakilisha mgombea wa chama chake. Kama ni chama fulani, wewe wakala wa chama hicho unashika kura zako, wa chama kingine hivyo. Baadaye mna hesabu moja baada ya nyingine kwa hesabu ya kawaida kabisa ya mtoto wa shule ya msingi, kwa maana ya 1, 2, 3, weza kwako tumehesabu ni hizi kadhaa, ndio mnaandika pale kwenye karatasi. Mnaenda kwa mwingine hivyo, kwa mtindo huo mpaka wote mnaisha. Mkimaliza, zipo fomu maalum ambazo mnajaza, kwa maana ya ninyi mawakala ambao mmeshiriki pale, mnajaza kwamba matokeo yale ambayo mmeyaandika pale ndio mnayo, ndio yaliyopatikana kwenye kituo husika. Mna sign, alafu sasa kama ni ya ubunge ama udiwani, na vipo vituo kadhaa, hizo fomu zitatumwa katika vituo ambavyo ni vya majumuisho ambavyo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itakuwa imeviainisha, itatumwa pale kwa ajili ya kufanya sasa majumuisho na kupata mshindi wa jumla kwenye vituo vyote. Lakini kama ni matokeo ya ngazi ya urais, yataenda sasa makao makuu ya tume katika kituo kile ambacho watakuwa wameweka cha kufanyia majumuisho, na wao watafanya majumuisho ya kituo kwa kituo, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, wilaya, majimbo, mpaka wanafika taifa, wanakuwa tayari wamepata zile kura zote ambazo zinajumuishwa, anaonekana mshindi ni nani. Na pale kwenye kituo cha majumuisho pia cha taifa, kwa maana ya kura za urais, mawakala wa vyama vingine vyote wanakuwepo. Lakini si mawakala tu, tume huwa inawaita pia hata wagombea. Kama unaweza kwenda pale ukawepo mwenyewe, unaenda. Unaweza ukaenda ukasimamia kura zako pale. Zikimaliza utaratibu ni ule ule, kuna fomu ya kujaza ya kukubaliana na yale matokeo kadri mlivyoyapata kwa kila mmoja wenu. Baada ya hapo sasa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa katiba anatangaza yale matokeo ambayo yanakuwa yamepatikana. Kwa hiyo huo ndio mchakato. Unaweza ukajiuliza kwamba hapa mfumo wa kikompyuta wa kuweka kura katika boksi unakuwa umeingia sehemu gani? Maana kura ambazo zinahesabiwa ni ziko kwenye boksi, na kura ambazo zinajumuishwa ni yale matokeo ambayo yanakuwa yametolewa kwenye kituo kimoja kwenda kwenye kituo cha majumuisho, na ambazo zimesainiwa na mawakala wa vyama vyote, na wao wanabaki na kopi. Kwa maana kwamba ikifika kule akaona kwamba matokeo pengine sio, ana uwezo wa kuhoji kwa sababu tayari alibaki na nakala ya yale matokeo ya kituo chake. Kwa hiyo hilo nafikiri liko hivyo na wananchi wanatakiwa kuelewa. Lakini pia hizi mamlaka husika kwa maana ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni wakati wao nafikiri wa kutoa elimu kwa wananchi, elimu kwa wapiga kura. Kupitia vyombo vya habari ninyi mnaweza pia mkafika kwenye ofisi zao kwa maana ya kupata mahojiano na vitu kama hivyo, ili wananchi wakapata uelewa mkubwa ni namna gani ili jambo ambalo liko mbele yao lina umuhimu na wanatakiwa kushiriki kikamilifu. Hili swala la mamlaka ya NIDA sasa hili sitalizungumzia kwa sababu wao pia wana wazungumzaji wao na nini wataliweka sawa kwa maana hiyo. Hili la mwisho ambalo mliulizia ilikuwa ni kuhusu msamaha. Mnasema tumesikia naomba msamaha na mnaniuliza mimi kama aliyekuwa mmoja wa wasaidizi pale, msamaha wangu ninaomba lini? Sasa msamaha mtu anaomba kulingana namna yeye alivyojitathmini. Msamaha utaomba kama unahisi ama unaona wewe mwenyewe na nafsi yako inakushuhudia na Mwenyezi Mungu kwamba umefanya kitu ambacho ni hakika unastahili kuomba msamaha. Sasa Nikijitazama mimi, kwa sababu mmeniuliza mimi nitaomba lini msamaha, mkiniuliza mie nitawaambia mimi sina kitu chochote cha kuomba msamaha kwa sababu sijafanya kitu chochote ambacho katika kazi yangu ile nimeenda kinyume na utaratibu. Labda kama ni msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa dhambi ambazo tunatenda kwa kuona au kwa kufikiri na kwa kutenda zingine bila kujua, hizo naweza nikaomba Bwana Mwenyezi Mungu kwa imani yangu anisamee kwa maana hiyo ya kiimani, lakini kwenye utumishi, kwenye usaidizi hamna kitu chochote. Sasa mnaweza mkauliza sasa kwa nini yeye ameomba msamaha na wewe unasema hapana. Ukiwa kiongozi mwenye mamlaka fulani, kuna mambo kadhaa yanaweza yakatokea ambayo yanahusishwa na wewe, na wewe baadaye ukaona ama wewe mwenyewe kwa kushiriki wako, kwa kujua ama kwa kutokujua, ama kwa kupenda mwenyewe, ama kwa dhamana uliyokuwa nayo ilikuwa inakutaka ufanye hivyo ukafanya. Sasa mimi ningeona kwamba kama ingelikuwa ni msamaha, ingekuwa ni ule wa kuwaomba watu kama aliwakosea. Maana nafikiri mliniuliza kwamba kuna tuhuma ambazo zingine zilikuja, baadhi ya wanawake wakisema aliwatumia kwa maslahi yake binafsi, kwa kuwaahidi kwamba hangeweza kuwapatia nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama na kwenye serikali angewasaidia wakapata kama ni uteuzi au nafasi nyingine. Kwa maana hiyo, hizo kama tuhuma za namna hiyo, wamekuja mabinti, wamekuja wakina mama, wamekuja na watu wengine tofauti tofauti wakilalamika, hizo kwa kweli angeweza kuomba msamaha, lakini kwa maana ya utumishi wake na kwa namna ambavyo alizungumza kwamba amefanya kitu ambacho kinaweza kika hatarisha usalama wa nchi, ama amefanya kitu ambacho ndo hicho kama ambavyo wanasema kinaweza kikaenda kubatilisha mifumo mizima ya uchaguzi. Nafikiri hilo si swala ambalo linatakiwa kujadiliwa sana. Msamaha huwe ni katika yale ambayo ni yeye mwenyewe amewakosea wale watu kama binadamu, yeye mwenyewe kama nilivyozungumza kwamba hizo tuhuma za au mabinti, lakini na mambo mengine mengi ambayo sasa tukipata muda mwingine tutayazungumza zaidi. Kwa hiyo kwa sababu tumekutana tu mara moja hapa na tulikuwa kila mtu ana shughuli zake, mimi niombe tu kwamba kwa leo tuishie hapa, lakini kama kutakuwa na jambo lingine ambalo linahusiana na hayo, tukipata nafasi na wasaa ukiruhusu, basi tutapata wasaa wa kuendelea kuzungumza na kufafanua na kuona ni namna gani mambo yanaenda. Kwa hiyo nawashukuru sana jamani.
Asante sana, nashukuru.